So tukakuja tukafanya exam nini, nikawa sioni kitu, vitu kama hizo. Nimekuwa sasa ni kiburi shule, hata sasa sisomi. Kusumbua tu, kazi ni kusumbua, kutoroka shule, kurudi home. Yop, yop, yop. Hello, hello guys, it's your boy again, Sammy Greg. Hey, mmesikia story ya mie kusota kweli buda? It's true. Nimesota na kula kwa macho buda. Nimesota na kula kwa macho. So guys, it's me here again with you. Oh, hey, what a fine evening. A good day by the way. Mmeshinda aje majamaa? Mimi nimeshinda fiti. What about you guys? Hope pia nyinyi mmeshinda firi, mmeshinda fine kama me is. Hey guys, hii story inasema aje? Watu wanasema aje? Nimesota. It's true nimesota, niko kama mawe wa. Niko karibu kuwa optioned. Niko karibu kuwa option. So, hebu niambie mme realize nini about me? Yeah, you guys, what have you realized about me? Just a second, you know? You know I'm that popular nigga. Mimi nakuanga mse popular. Ukiniona huko hivyo unione na mbali, utajua huyo ni me. Me, me si me, si ndio? So, hii nani kai nitakuwa tofauti. So far sasa nikipatana na mtu anijui. Anijui kabisa. Sasa I don't need to hide. Sasa sihitaji kujificha. Sasa inakuwa wasiwasi. Wasiwasi. Yeah, yani sasa like sihitaji kujificha kabisa. Niko hapo hapo na no one gonna see me. No one gonna realize. Why? Tell me why. Tell me why. Hey, acha niwatolee kofia. Mnasema aje? Mnasema aje sasa? Wengine wanasema sasa nimekuwa goon. Bila dai mimi ni goon. Hey, buda. Mnaongea by the way. Si kwa ubaya lakini mnabonga. Buda, okay, ukisema uishi hapa kwa maneno ya watu bro. Hey, si kwa ubaya. Utakula ngumu. Mnabonga, mnabonga. Okay, venye nimekuwa na dai, venye nimekuwa nimedai kichwa, mmekuwa mkibonga shit. Sasa pia nimetoa watu wase bado wanabonga. Ai, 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 inakubalika. You can talk, you can say whatever you want. Yeah? As long as hainiumizi, as long as haijiandiki kwangu, I don't care, I don't mind, I don't give a damn fuck, okay? Mi si wako. By the way, mi si wako. Let me tell you that. Mi si wako. Una get? I'm just your contenter, but I'm not yours. Na mi si wa mtu. Mi ni wa mamangu na Mungu na wazazi wangu na ndugu zangu na madada zangu. Lakini si hata nyinyi ni madada zangu. Yeah. Ndio mkifanya hivi mnafanya nakumbuka, leo ni Monday. Today is on a Monday. Mnafanya nakumbuka Monday. Monday was one of the baddest day. Yaani hata hebu tuache Monday, tuseme Sunday. Sunday ndio ilikuwa siku nyingine hivi ya udu sana. Inafaa hiyo time uko class 7. Mazee kwenda shule ilikuwa inakatisia. Alafu sasa mwali, hiyo sasa una by the way, sisi tulikuwa tunafika shule mapema sana. Nafika shule kitu watu tulisoma nao bana primary. Watu tulisoma nao primary, you know I still remember primary, watu tulisoma nao primary. Kama mnaweza kumbuka ile time unakuja shule saa 10. Si saa 10, 5. 5. Umeingia 5 unasema, hiyo ni class 7. Umeingia 5 unasema, leo mimi nimerauka. Siwezi pata mwalimu hapo. Buda unaingia tu. Na unasikia sauti. Ai. Hiyo ilikuwa hatari buda. Yaani umeingia mapema. Umekuwa tuseme hata unasema sasa mimi ni mtu wa kwanza leo kuingia, lakini unafika hapo. Ai, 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 unapata kwa mwalimu alishafika kitambo. Alikutangulia buda. Wewe, hizo ni viboko. Hizo ni viboko. Ama wewe upige tu magoti hapo mbele tu hapo hivyo kwa ubao hapo kando. Sasa wewe wanakuambia utoe kitabu pia. Sasa utakuwa unaandikia tu hapo. Mwalimu akifunza, na unajua hiyo ni 5. Inaenda 5 hadi tuseme kitu kama ma 7, saa 1. Buda, hiyo ni kitu kama 1 hour ama 2 hours. Walimu walikuwa wanajituma. Hiyo ilikuwa hesabu si. Nikisema hivyo mnaelewa huyo ni mwalimu wa subject gani. Hiyo ilikuwa mathematics. Ay, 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 ay. Huyo mwalimu buda. Wanasemaga kuna vitu zingine hata huwezi sahau. Enyewe buda hiyo huwezi sahau. So Najua hata kitu kama nywele yangu hii mnaweza iongelea dakika kadhaa kadhaa alafu bado mnasahau. Lakini mimi sasa kuna vitu zingine siwezi sahau, kama yenye huyo mwalimu wetu wa hesabu huyo. Huyo mwalimu alikuwa mnare buda, si ati nini. Yaani unafika shule 5 unapata huyo teacher ashafika daro. Hiyo ilikuwa hatari. Hiyo sasa kumbuka alipeana homework jana. So hata hiyo homework hujaifanya. Hey, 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 hiyo ilikuwa deadly. So umepiga hesabu uende shule mapema haraka haraka ndio ukopi. Unafika shule unaona kujamaa kulikuwa kushafika hiyo saa kumepiga belt ingine hapa hivi, alafu hiyo kumepiga belt, kumepiga toja hii ya material, alafu sasa imejikunja hapa hivi. Amefunga belt alafu amesahau nini squama moja hapa. So imejikunja. Hey, buda. Hiyo ilikuwa hatari. Ulikuwa alafu hiyo ni Monday. Anakuja kama amenyoa. Alikuja kama amenyoa watu, alafu anasema bas leo sisi na oh, alikuwa mbaya. Okay, sisi mwalimu wetu wa hesabu alikuwa mdeadly mbaya sana. Mdeadly. Mnasema nywele yangu ni mbaya. Sasa mwalimu wetu wa hesabu alikuwa mnoma, mnomari. Hebu sema mnomari. Akisema ni 20 bana. Akisema ni viboko 20 ni viboko 20. Watu tulisoma na nyinyi primary. Can you remember that? Bana mimi nilipataka nimemaliza class 8. Nilitulia bana. Nilichill. Juu kulikuwa kunare si ati nini. Class 8 ilikuwa deadly. So I was like, what the fuck with this? Yaani hii class 8 ndio kusema nini? No, man, nikikumbuka stories zingine za toka class 1. Unajua pia class 1 ilikuwa ya udu. Nilikuwanga na sister yangu huyo mwenye alikuwa class 1, mimi nilikuwa class nursery. Unajua sasa tulikuwa naye class 1, alafu yeye tulikuwa naye nursery. So yeye alikuja akaniacha nursery, alafu akaenda class 1. So you can imagine, I mean, ameniacha nursery, ameenda class 1. So kwenda hiyo class 1 buda. Noma. Hebu sema ni noma. No, ni noma si noma. Noma si noma, hiyo ilikuwa deadly. Ameenda class 1, ameniacha class nursery. Wangapi walisoma nursery? Kuna CBC. So sisi yetu ilikuwa ukitoka hapo unaenda class 1, ukitoka nursery unaenda class 1. Lakini sasa naona unatoka sijui pre 1, pre 2 mpaka pre 3, alafu sasa ndio unaenda class 1. Ah, hiyo itasumbua. Yetu ilikuwa ukitoka nursery unaenda class 1. Sasa ilikuja ika happen, huyu my sister ilikuja ika happen akaniacha class nursery akaenda class 1. Hey. Sasa ilikuwa yeye ako karibu kwenda class 2, mimi sasa ndio inafaa nikuje hapa class 1. Buda sasa unajua ile design yenye lazima uulize msee. Na hapo hivyo class niko aje hivi na hivi iko aje? Anakuja ananichapia, sicheze. Hapo ni viboko, class 1 ni viboko. Ai. Sasa usikii sasa hata hutaki kwenda hiyo class 1. Yaani una prefer sasa ili ubaki tu hapo nursery. Juani class 1 ni viboko buda. Ai ai ai, ai, ilikuwa deadly. Ah, mimi nikasema hiyo nani nilijikaza, si kuogopa. Nilikuanga na ile nini ya niko na ile appetite, nataka nitoke nursery niende at least class 1, nione inakuwa aje, nione huko kuko aje. So nilifika huko though si kuogopa sana, though viboka zilikuwa sana, alikuwa na hype. Alikuwa na hype sana. So hivyo hivyo nikazoea class 1. Yeye akaenda. Nilikuja nika repeat class 1. Siku repeat class 1. So nikakuja nikaenda class 2. Ba sasa acha niwapee story. Sasa kuna wale okay, mimi kuna class 1 2 3 hizo ni shule zenye nilisoma huko ushago. Alafu hiyo ilikuwa time yenye kama ukiwa below average hakuna kwenda class nyingine. Una repeat. Sawa, unaandikiwa kwa nini repeat. Una repeat. Alafu sasa ndio next time unaweza enda bure. Kama hujapita ama kama umepita unaenda bure. So mimi ilikuwa niliandikiwa repeat. Si repeat, ilikuwa promoted to class. Ilikuwanga promoted ama repeat. So class 1 nikaenda tu vizuri class 2. So hapo class 2 kuna majamaa. Kuna majamaa nilipata hapo maboys. Na and by the way walikuja wakakuwa maboys wangu mbaya sana. So wale wenye wali repeat. So mimi nilienda hapo na ujinga wangu nikaanza kuwacheka. So hiyo design ananiambia. Alafu sasa unajua pia kuboys kuna kuambia wa unatucheka. Hata wewe utarepeat. Utarepeat, utarudia tu. Wote lazima. So hiyo sasa umekataa kabisa, sasa siwezi rudia hapa. Hata kama utarudia. Ai.
Sasa inauliza nitarudia aje, wewe ng'ang'ana. So hivyo hivyo tukasoma. Na okay, ilikuwa ngori. Juu hiyo time nakumbuka hata siku mimi nilifika class 2 sijui kusoma. Siwezi andika, siwezi soma, vitu kama hizo. Shule za ushago huko zilikuwa na madori sana. Nilifika hapo class 2 hujui kusoma, hujui hata kuandika. So tukasoma tukamaliza hiyo iko fit. Sasa saa watu kufika ile, hey, buda kenye nilikuwa naambiwa repeat. Yaani, na sasa hao wenye walikuwa wananiambia kitambo shakuwa mamurio zangu ile design sasa ati ule beshtaka anaenda wewe unabaki. Ah, haiko inaingiana. So bana nimeandikiwa hapo repeat. Hata hao majamaa pia wajaniambia nitaandikiwa repeat. Pia wao wameandikiwa repeat. Yaani wao wame repeat, lakini sasa pia wao wameandikiwa repeat. So ni wote tuna repeat. Ngoja kajiambia sasa hapa ni kuna reset nini? Repeat haingiani. Wao sasa juu walikuwa wamerepeat mara ya kwanza wakapelekwa free. Kuna ile yenye ulikuwa ukirepeat mara ya kwanza sasa unapelekwa free. Ingine sasa unaenda tu. Sasa kuna wale wase wenye walikuwa wanajuanga tu mimi nita repeat alafu nitaenda next. Nita repeat alafu nitaenda next. Hizo ni miaka 8 utapata. Kwa hiyo kuna watu walisoma shule sana. Mpaka mwalimu alikuwa anakuja anasema unajua mtu tulisoma naye sijui nini na nini. Kuna watu walisoma shule sana by the way, si ati nini. So ilikuwa zile design za repeat repeat repeat. Mimi nikasema hapa mimi ku repeat na itasumbua. Ni repeat. Venye walifanya sijui vitu zao nini na nini. Mimi nilijipeleka hapo kwa hiyo daro mwenyewe, nikajipeleka nikakaa hapo kitu kama siku mzima. Oh, na maboys wangu pia wananipea tu morale. Sema kaa tu, sijui hakuna nini nini. Ai, nikakaa mpaka kesho. Kesho mwalimu alikuja, yes, Sami nani amekuleta hapa? Hiyo swali mlikuwa wangapi walisikia hiyo swali bwana? Wanakuuliza nani amekuleta hapa? Naambia mimi nataka kusoma bwana. Mambo ya kurudi huko nyuma. Yaani haikaliki. Sasa ukisema urepeat bana, haikaliki kabisa. Mimi nilikuja nikasema hapana. Mimi kama niko repeat heri nirudi home. So I went back home. Nikaenda nyumbani nikakaa, nikaambia madhe bana, kurepeat nayo itasumbua. So walikuja wakaniulizia, wakanipeleka class 3. So nikapelekwa class 3. Ilikuwanga pia mzazi akikuja kuulizia uende tu unaenda. Lakini unajua kuna wazazi wengine walikuwa na kiburi, anakataa saa ulizi kabisa. So wangu alikuja, nilikataa kwenda shule completely, ndio akakuja akaniulizia. So nikaenda class 3. So kwenda class 3 tukasoma pia class 3. By the way mambo haikuwa mimi ni msanii nimefika mpaka class 4, 5. Bado hata sijui kuandika, sijui kusoma. So hapo ndio class 3 mambo ikaenda vibaya vibaya, inafaa mwisho nini imeisha, inafaa niende class 4. Hapo sasa ndio tukatoka ushago sasa, tukatoka Ocha. Sasa tukakuja town. So venye tulikuja town, inafaa sasa niende, unajua kumbuka nimekuwa class 3, sasa inafaa niende class 4. Though ushago ilikuwa inasema promoted. Lakini sasa venye nilikuja town hawakutaka kuangalia report book. Walinipea interview. Kitambo mlikuwa mnapewa interview, so I was given an interview. Nifanye mtihani. Wa! Hey, buda. Hata mpaka nikashangaa kwani hizo marks zingine nilikuwa napata aje. Umai copy tu alafu uende mahali upewe sasa interview sasa yenye sasa hata huwezi copy. So bana mambo ikakuwa mbaya sana. Hapo ni town sasa. Huko town alafu sasa shule za town they were very strict. So mimi nika repeat. Nika repeat hapo hivyo class 3 hapa shule nyingine huko na Bongo, sasa nika repeat class 3. So hapo ndio nikaanza kusoma bana. Ndio nikajikuta sasa nimeanza at least kushikanisha hata maneno 1 2 3 hivi hivi, nikajua kidogo kidogo. Hivyo wakanitoa hapo hivyo nikapelekwa private, at least hapo nikaanza kushikanisha, nikaanza kidogo kidogo hivyo nikajua kusoma. Buda nikajua kusoma. Nikajipata nimejua kusoma. So nikatolewa private. Sasa tena nikarudishwa. Okay, private hawakuwa wanachapa. Si mnaelewa private hata kama walikuwa wanachapa, lakini sasa haikuwa kama nini hizi shule za gava. Public. Sasa public na viboko zilikuanga za kuua nyoka bwana. Lakini sasa private hakuna mtu alikuwa anachapa. So nikaenda nikarudishwa shule nyingine, hiyo ilikuwa noma. Sasa hiyo ndio yenye mwalimu sasa unafika 5. Unapata mwalimu alishafika. So hiyo shule nilipelekwa nikiwa class 5. Nilikuwa class 4, si 5, nilikuwa class 4. So kufika hapo, hiyo nayo ilikuwa deadly.
Bana, viboko zilikuwa hapo. So ikafika time I was clever. By the time nimetolewa private nimepelekwa public, si nilikuwa bado nilikuwa nimejua kusoma, kuandika, plus nilikuwa nawakanyagia hawa wa public chini. Nilikuwa number 10. Sasa nimekuja kama number 10. You can imagine, number 10 sasa nimeimprove. So nikasoma hivyo hivyo, ikafika the end of term imeisha. Bana, nilikuwa class 4, viboko zenye zinatembea class 4, nataka mwenyewe kujirudisha sasa class 3. Mimi nilijirudisha class 3 sasa. Sikuwa nataka class 3, lakini sasa nilijirudisha class 3. Mwalimu naye amekataa class 3, amekataa, hapana, tukutaki hapo, enda class yako tu. Wananiuliza nini nafanya unatoroka huko viboko, walikuwa mwalimu wa hesabu bwana. Ai. Mwalimu wa hesabu huko shule alikuwa na ujinga sana. Mwalimu wa hesabu amekuweka nje sasa hata hautaki hata kaa class. Hey. So hivyo nikajaribu wapi, wakanilazimishia hapo sasa. Nikaenda hapo nikajikaza, nikajikaza, nikazoea. Nikaenda class 5. Viboko ziko bana buda. Tukaenda sasa class 6. Ai! Viboko sasa ndio zikashika sasa kabisa. So at the end of the day hivyo nikazoea, nikakuwa gwiji sasa huko shule. Hata mimi nikazoea sasa hizo viboko zao, hivyo hivyo nikazoea sasa. Huwezi jua sasa mimi nilikuwa private. Huwezi jua mimi nilikuwa mpole. Sasa mimi nimekuwa one of the best noise makers nini, sasa nimekuwa kiburi. So hivyo hivyo nakumbuka I'm bright. Kumbuka mimi bado ni mwerevu. Exam ikikuja napiga nini na nini, vitu kama hizo na napita nazo. So tukakuja tukafika class, tulikuja tukafika class 7. Mazee, class 7 nayo sikuona kitu, nisiwadanganye. Class 7 ilikuwa ngumu. Ngumu, ngumu, ngumu. So tukakuja tukafanya exam nini, nikawa sioni kitu, vitu kama hizo. Nimekuwa sasa ni kiburi shule, hata sasa sisomi. Kusumbua tu, kazi ni kusumbua, kutoroka shule, kurudi home. Mazee, shule ilikuwa deadly. Naona mkora amepita hivi ameenda, na mimi narudi. Yaani hata sikuwa nasoma. Tukapigwa viboko. Sasa hiyo ni ile design umefika mahali sasa paka mambo ya viboko sasa umezoea. Haujali. Kani kiboko, umezoea viboko buda. Utaniambia nini? So hivyo tukasoma hapo hivyo, exam ikapita nimedunda. Ati sasa urepeat. Tumerudi tena kwa ile section ya kurepeat class 7. Ai. Alafu sasa unajua mimi paka nilikuwa na ego sasa na walimu sasa. Ile tu walimu sasa paka washanichukia nini na nini. Ikawa repeat class 7. No going class 8. Ni kurepeat. Yaani nilikuwa kiburi, singe repeat. Hiyo na hata ana dawa gani singe repeat. Singe repeat. Juu kwa nishakuwa gwiji nini na nini ah. Ambia wali promote watu, lakini sasa kitu ilikuwa inani udhi ni watu mimi nimekuwa nikipita wako promoted, alafu sasa mimi mwenye nilikuwa nawapita niko repeat. Ah, hapana. Nilikuwa nauliza mwalimu, what the fuck bana, huyu mimi nilikuwa nampita exam au kama sasa yeye anaenda mimi nabaki. Nili raise complaint nikaenda hadi mbele bana, hata head teacher akaona yenyewe hapa ni kama kuna venye. Ya, kuna venye. So hivyo ikaenda hivyo hivyo, bahati mzuri nikajipeleka. Mimi nilijipeleka class 8 mwenyewe by the way. So nilijipeleka class 8. Kwenda class 8 hapo hivyo. Niliingia, okay, mimi kuingia kwangu class 8 niliingia na dirisha. Nilipitia kwa dirisha. Nikakaa tu kwa ile desk ya best yangu, yeye alikuwa ashaingia. Yeye ni yule mwenye alikuwa ashampeleka, alikuwa asha repeat class 7, sasa yeye ni amepelekwa tu 8. Sasa akaniambia wewe mimi nitakuwekea tu nafasi class 8. Wewe mambo ya class 7, achana mambo ya class 7, nitakuwekea nafasi class 8. Kulikuwa na Mamorio Fiti by the way, I still remember them and they normally even visit me. I normally see them. And I truly love them. They were best friends. Hadi walikuwa mabeshte wengine hivi fiti sana. So hivyo hivyo tukaenda, nikaingia kwa dirisha hapo hivyo, nikaingia daru class 8. Class 8 nikachill, mwalimu mwingine hivi alikuwa mdomo mdomo sana. Ah, Gregory, nani amekuleta hapa nini na nini? Nikamwambia mimi niko hapa nasoma. You know, nilikuwa kichwa ngumu, kichwa ngumu, kichwa mbaya. Ah, mimi niko hapa nasoma nini na nini. Oh. Akasema okay. So yeye alifanya, aliya kunitoa, alirudi tu akaenda akaambia headmaster. Oh, nini na nini. Alafu the end of the day ananiambia enda uone headmaster.
Headmaster akaenda akaniongelesha. Mimi nikamuelezea yenyewe iko hivi na hivi, hivi na hivi. Okay, tukakaa, akaniambia, "Okay, ukae hapo na usome." So tukakaa class 8, class, yani zilikuwa suara suara tu buda. Suara so kama nikikumbuka kuna siku ingine tuko shule ile yenye tulikuwa na, unajua shule yetu hiyo nayo ungekuwa kiburi, lakini kwenda shule nayo ungeenda tu mapema. So nakumbuka kuna siku ingine kama mori wangu aliwahi beba busa. You can imagine amebeba busa shule. Beba busa shule. So mimi nimechill tu, akaniambia, "Hey, Grego ni aje, niko na form." Form gani? Akaniambia tuende hivi daro. Na yeye nilikuwa na nywele kubwa. Unajua mimi nywele kubwa sijaanza kuwa nayo saa hii by the way. Nimekuwa na nywele kubwa toka kitambo hadi shule, nikiwa shule mimi nimekuwa na nywele bigi bigi. So akaniambia, "Hey, rada." Tukaenda daro. Usikii kijana ni aje, akaingiza mkono back, akatoa. Mimi nikaona kitu kama chai chai, kumbe ni busa bwana. Hey. Nikamwambia rada, wewe hiyo kitambo nilikuwa nakunywa busa. Nikamwambia, tupige hii kitu rada, akatoa. Jamaa aka shake shake, aka shake shake. Jamaa kufungua busa, yani baada ya kuwa amemaliza kufungua ililipuka, boom. Hey buda, ikalipuka. Ndio hiyo niko na nywele kubwa, busa yote imeingia kwa kichwa. Nitafanya aje? Sasa daro tu inanuka pombe. Ehe, kikawaka buda. Unaangalia hii side, hii side. Na wanafunzi wameanza kuja moja moja. Tulikuwa tu yetu tulikuwa tunakuja mapema by the way. So mwanafunzi ameanza kuja mjaz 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 mjaz. Ai, mimi nikaona nikubaya, nilitoroka nikarudi home nikaenda nikaoga. So nikarudi shule. So kila mwanafunzi anaona kuja daro sasa. Hii daro inanuka pombe nini na nini. Kila mwanafunzi, hey. Sasa tukaenda parade. Hatujui kama kitu ime happen bado. Sasa tumechill chill kiasi. Sikia tu oza. Lijodi with your gang. Lijodi with your gang. Mande kulikuwa kunoma, kulikuwa kunoma guys. So guys, thank you for watching this. If you want, okay, hii story lazima tuimalizie next episode. Lazima tumalizie hii story. Hii story it was very amazing. Tamalizia hii story in the next episode. Thank you for watching and subscribing, liking. I appreciate you all guys. It's your boy again, Sammy Greg. I love you so much for watching. Boop, boop.